Lakini kitu ikinifanyikia, wewe ndio nitakublame. Na next time ni na next time nikitoka kwetu msijaribu kunifuata na huyu, mnakuja kunitafuta.
Aje na umekataa kunisikiliza, si unisikiliza Raf?
Hata wewe Raf msinifuate. Mwachane tu na mimi hivyo.
Sasa unajua kitu, by the way, kitu
Sasa kitu kikufanyikia aje, mimi ndo mwenye makosa na Raf ndo anakuambia.
Wewe si ndio umewaleta nirudi home.
ni place ne.
Si ndio? Lakini sasa umesikiliza Raf. Sasa kitu kikufanyikia uliza Raf.
Nimekwambia next time usinitafute next time, usijaribu kuwaleta mahali niko, usinitafute hivyo.
So mimi
Usiwahi waleta mahali niko.
Sasa unajua
unaona tena nikisema
Mnajua nyinyi mkikuja mkiongea naye unajua hasira iko chini, lakini sisi tukiwa kwa nyumba, unajua mimi ndo namjua vizuri. Unajua kwa kamera hizi katoa ukali, mimi ndo namjua, no wonder nimetoroka.
So you mean off camera tukishatoka ndo ana change.
Hapo hasira yake inakuanga chini juu unajua kuna vile nyinyi mnamuongelesha, lakini tukibaki sisi wenyewe ndio maana niliepa. Na next time usinitafute.
mimi kutafuta lazima nitakutafuta tu. Mimi hata unikasirikia aje, lakini wewe ndo unajua. Wewe ndo mama mtu. Najua amenikasirikia lakini cheki, ngoja ngoja usiingize hizo vitu hapa.
Sasa yeye ndo mama sasa mwenye ako na mtoto wako.
Na mtoto si wangu. Tumemaliza, turudi na udem.
Mshaanza, hebu tu achana hata na hiyo story.
Sasa si machana na hiyo story ya leeches. Hiyo story ya leeches usiseme.
Na yeye asinitafute.
Yeye ashakwambia usimtafute.
Asiwahi.
Kumtafuta lazima nitamtafuta tu.
But okay, nyinyi mimi hiyo mapenzi yenu mtafanya baadaye.
Si mapenzi.
Kuna kitu hawa vijana na Collo, kuna mambo ambayo wanaficha. Na hii mambo mimi nataka kujua. Sababu nikiangalia kama mtu mzima naona ni kama kuna kitu ambayo inachezewa. Na niliwaambia nikipata hapa kuna mchezo, mtu hapa ataona. Sababu hapa ni kama kuna mchezo inachezwa. Kesho Esther atapotea, itapatikana yuko kwa huyo, ako mahali ingine. Tena mtakuja hapa tena mmepata hii mahali ingine mmemleta. Mkikuja hapo wakati nitaweka rungu. Utanielezea vizuri, kama sivyo nitagonga mtu hapa.
Kitu kama
Mimi naona kama kuna bunge mahali mnakutana. Kuna mahali mnakutana, mnaongea, mnapanga hii story vile unataka kufanya.
hapana.
Kuna mahali mnakutana, mnaongea, mnapanga vile mnataka kubomoa nyumba yangu na kuharibu.
Hatujaipanga kitu kama hiyo.
Na sasa kama mpangi umetoa wapi Esther? Mama yake amemtafuta kila mahali hajampata, na wewe umemleta. Kama sio kupanga umemtoa wapi? Kama ni kupigwa wewe ndio unastahili kupigwa kwanza. Ndio ulende ulete Collo kama unatembea na fimbo mbili. Wajue ni kubaya. Sababu hii kitu naendelea sio kuzuri sasa. Kwani sisi wazazi tutafute tukose kupata? Na we mtu hata sio wa familia, hata sijui hii sura ni ya wapi. Alafu wewe unapata na unaleta.
Sisi hata tulipelekwa na Collo. Sisi ati sisi kuleta Esther since tumpate huko kwa rafiki yake. Leo tumekuja naye. Tumepata mzee na mama. Tumehakikisha kwamba amefika home safe. Place tulipelekwa na Collo yenyewe tulimpata cha ukweli. Hakutupeleka place wrong. So tuko hapa kumleta kwa wazazi wake tusikie vile wazazi wake watasema. Then from there tutajua la kufanya. So thank you so much guys for watching. Tuendelee na kuwatch. Mama Esther, mko aje?
Tuko salama.
Sasa Esther ndio huyo tulimpata. Ndio huyo tukamleta. Sasa sijui mnaweza ongea na yeye awaambie vizuri reason why alitoka na alikuwa wapi. Sisi ndio huyo tumemleta, lakini mwenye alitupeleka hapo hatujakuja na yeye. Sisi tumeamua tu tumlete tu si peke yetu.
Umefanya vizuri. Kwa sababu sisi pia tumeteseka tukipiga simu huku na huku kwa maaunties, mauncles, tulishindwa ameenda wapi. Na tumejaribu hata kuongea na mama Collo ama na tumeshindwa, anasema yeye pia hajamuona. Kwa hivyo kama mmemleta, mmefanya vizuri. Lakini kabla sijaenda kwa Esther Raf, si nilikuomba uachane na hii maneno tumalize kifamilia.
Sasa unajua mimi shida ni vile ilifika place ati Collo anataka kupelekwa ndani, niko na tu wacha tu nimalizane na kutafuta Esther then niwaachie sasa muongee na yeye.
Mimi nijitoe. Sasa ndio nikasema acha tu instead ya Collo atafutwe na mapolisi, heri sisi tung'ang'ane tutafute Esther. Na tulifanya vizuri, tukaenda kwa Collo tukamchukua, yeye ndiye akatusaidia kutafuta Esther. Tukampata. Manake Collo tulienda kwake kwa nyumba yake tukakosa Esther. Tukamchukua tukaenda hadi kwa mzazi. Mzazi wake pia akatuambia hajui mambo yote kuhusu Esther kupotea kwake, hajui. So but Collo akasema anakuwa na rafiki, yaani anajua rafiki mmoja tu wa Esther mwenye tunaweza enda kwake kumwangalia Esther. Sasa hapo ndo tulipata Esther.
Sasa mlipata akifanya nini?
Tuliwapata tu kama wako tu hapo wamekaa tu. Sisi tulienda hapo usiku. Tukawapata.
Na mliongea na yeye?
Tuliongea na Esther.
Akawaambia nini sasa?
Tuliongea na Esther. Tuambia tu vile alitoka, yeye hataki kukaa home. Manake vile Liches alikuja, hawezi kaa hapo. Sijui mara huyo mzee sijui anamlaumu sana, makelele sasa. Yeye ataelezea vizuri. Sasa sisi haja yetu ilikuwa ni tumempata Esther, tumemleta home. Sasa ndio huyo amekuja.
Baba Liches ndio huyo Esther amerudi. Uko na jambo naweza sema.
Esther, ulienda wapi?
Nenda kwa rafiki yangu.
Kwa nini?
Mimi niliamua tu kuenda ndo nitulie huko.
Nyinyi mmemtoa wapi?
Tumemtoa kwa huyo rafiki yake mwenye anasema. Sasa tujue rafiki yake kiaje, maanake Collo ndo alitupeleka huko. Sisi hatukuwa tunajua.
Inamaanisha Collo anajua kwa hiyo rafiki yake.
Huyo alisema sijui ni rafiki huyo mmoja tu mwenye ako close na Esther mwenye anajua kwake. Ati hao wengine hawajui. So ni huyo peke yake ndio tulienda kwake direct tukapata Esther.
Rafiki aina gani? Msichana ama ni mwanaume?
Ni msichana.
Mlianzana aje na huyu msichana ni wa wapi? Esther.
Huyu rafiki yangu kutoka shule.
Na Collo amejuaje kwa rafiki yake?
Sasa hatuwezi jua manake yeye alisema tu anajua tu rafiki mmoja wa Esther mwenye hawako close sana na yeye. So huko ndo tukamwambia basi tupeleke huko, manake huko ndo alisuggest huko peke yake. Hakutuambia mahali pengine. Sasa sijui alijuana aje na huyo rafiki ya Esther.
Na kwa nini hamjakuja na Collo?
Collo mwenyewe tulijaribu kumbembeleza akuje na sisi, hata huyo alikuwa hapo. Akuje na sisi akasema anaogopa kufika hapa manake anajua akifika hapa hata kabla kuelezee tumepata Esther wapi utakuwa ushampiga. Sasa akasema mimi siwezi kuja na nyinyi huko kina Esther. Mimi wacha niende home, siku yenye nitahitajika nitakuja. Na sitakuja peke yangu. Sasa haina hata kuja huko peke yake, anaogopa.
Esther, bado mnaongea na Collo?
Anachanga kuongea na yeye kitambo. Sasa tuongeangi.
Na nyinyi nikitaka mnipeleke kwa huyo Collo mnaweza kunipeleka?
Yeah, tunaweza kupeleka. Tunajua kwao. Na tunajua kwake na tunajua kwa mzazi wake pia bado.
Mi naona kama hii maneno kama mlipanganga na Collo.
Ai, hatuwezi panga. Hatuwezi jiletea shida. Unajua sisi haja yetu hii ni kazi, tuko kwa kazi. Haja yetu tu ni turudishe familia vile ilikuwa. Hiyo ndio haja yetu. Hatuwezi ungana na Collo. Hiyo ni kama tunahatarisha maisha yetu pia.
Sababu kutoka mwanzo nilisema ni kama hapa kuna ukora. Ndio, hata kama ukweli iko kidogo, lakini naona kama kuna ukora hapa. Sababu inakuwaje Esther amepotea na nyinyi mnamtafuta mnampata, na sisi tumemtafuta mpaka na Sweetina hajapatikana. Na nyinyi mnampata mnamleta, alafu mnamleta bila Collo. Na tena Collo ndiye amewapeleka mahali alikuwa amepotea, mahali alikuwa anakaa.
Kumaanisha hapa kuna mchezo, sioni kama hapa kuna mambo iko sawa. Na Sweetie nilisema hawa vijana ni kama mnanichezea na hawa vijana. Sababu naona kama hapa kuna mchezo.
Hatujapanga kitu yoyote sisi.
Na inakuwaje tena Collo anajua mahali Esther alikuwa?
Sasa hapo ndo labda Esther ashaimpeleka huko kwa rafiki yake na tujui. Sasa unajua pia sisi tulikuwa tuna doubt. Juu tuliuliza hadi huyo rafiki yake Esther. Vile Esther alikuwa anakuja hapo kwake, alikuja na nani? Kama either aliletwa na Collo kama hatujui. But akasema tu Esther alikuja peke yake. Labda sasa Esther tuambie kama bibi Collo ndo alimpeleka huko na wanatuficha. Maana sisi tulitoa Collo tu kwao. Akatuambia hata tulikuwa na mamake hapo hivyo, akataka kusema mama, najua rafiki yake Esther mwenye ako karibu sana na yeye. Twende ukamwangalie huko.
We tangu uende kwa rafiki yako Collo amewahi kuja huko?
Hajawahi.
Sasa wewe naye unataka tuishi namna gani? Sababu naona kama hii maneno nataka nimalize. Sitaki hiyo upuzi na maneno kama hii iendelee kwa nyumba yangu. Na nilisema kutoka mwanzo, sitaki watu wengine ambaye sijui wanakuja kuingia mambo ya familia. Sasa hii wamekuleta, kesho ukitoka nani atakutafuta? Sisi hatujui kwa hiyo rafiki yako. Mama yako hajui rafiki yako iko wapi. Na wewe pia unapata ruhusa wapi ya kutoka kwenda kwa rafiki yako? Na sisi hatujui uko wapi. Hapa kuna kitu ambaye Collo anaficha. Kuna kitu hao vijana na Collo, kuna mambo ambayo wanaficha. Na hii mambo mimi nataka kujua. Sababu nikiangalia kama mtu mzima naona ni kama kuna kitu ambayo inachezewa. Na niliwaambia nikipata hapa kuna mchezo, mtu hapa ataona. Sababu tayari mlete mzigo hapa ya Riches. Kuna mzigo hapa sasa hii Riches ako na mimba. Hii familia sasa hii hakuna amani. Esther alikuwa amepotea, nyinyi mnatafuta Esther mnalete. Na mnaleta yeye, Collo hayuko. Lazima nione Collo. Hapo hapa ni kama kuna mchezo inachezwa. Kesho Esther atapotea, itapatikana yuko kwa huyo, ako mahali ingine. Tena mtakuja hapa tena mmepata hii mahali ingine mmemleta. Ukikuja hapo wakati nitaweka rungu. Utanielezea vizuri, kama sivyo nitagonga mtu hapa. Juu naona ni kama mnachezea.
Mwenye atakuja kusema ukweli ni huyo Collo sasa. Maanake sisi hatuwezi fanya kitu kama hiyo, ati kupanga njama na Collo ndio tufiche Esther. Hatuwezi fanya kitu kama
Mimi naona kama kuna bunge mahali mnakutana. Kuna mahali mnakutana, mnaongea, mnapanga hii story vile unataka kufanya.
Hapana.
Kuna mahali mnakutana, mnaongea, mnapanga vile mnataka kubomoa nyumba yangu na kuharibu.
Hatujaipanga kitu kama hiyo.
Na sasa kama mpangi umetoa wapi Esther? Mama yake amemtafuta kila mahali hajampata. Na wewe umemleta. Kama sio kupanga umemtoa wapi? Kama ni kupigwa wewe ndio unastahili kupigwa kwanza. Ndio ulende ulete Collo kama unatembea na fimbo mbili. Wajue ni kubaya. Sababu hii kitu naendelea sio kuzuri sasa. Kwani sisi wazazi tutafute tukose kupata? Na we mtu hata sio wa familia, hata sijui hii sura ni ya wapi. Alafu wewe unapata na unaleta.
Sisi hata tulipelekwa na Collo. Si ati sisi tulienda si tulikuja na Collo. Si tulikuja tulienda na Collo tukamtafuta. Tulishamtafuta kwa Collo tukamkosa, tukaenda kwa Collo tukamkosa. Sasa ndo tukaenda kwa rafiki yake Esther. Si pia tuko tunajua huko ni Collo ndo alitupeleka.
Kukuja kwa Collo hapa tumejaribu kumuongelesha akakataa. Sasa pia sisi tukasema vile tumepata Esther hatuwezi mwacha huko, hadi tunaogopa kumleta sisi wenyewe. Tukasema tu wacha tu tumlete. Bora mmemuona kwa hapa. Collo taenda tumwangalie kwao basi tumlete kama mnamhitaji. Aseme yeye peke yake kama ni yeye alimpeleka Esther huko au la.
Si tunaonaje?
Lakini Raf, nikirudi nyuma kidogo. Venye baba Esther anasema ni ukweli. Hata mimi nimeanza kuwashuku. Juu saa hii mnasema mmeenda mkatafuta Esther mkamleta. Esther mwenyewe anasema aje? Ati aongeange na Collo. Na tena nyinyi mnasema Collo ndiye amewapeleka kwa rafiki yake. Hiyo kitu inaeleweka kweli?
Hapo unajua hapo hivyo hata tukijaribu kueleza mtaelewa vizuri. Bado mtatuchukulia sisi ni wabaya.
Bas fanya tuelewe. Si ufanye tuelewe basi.
Sasa
Juu tumechoka pia sisi tumechoka. Hii ikienda kuisha tena ingine imelipuka. Hii ikienda kuisha tena ingine imelipuka. Na nilikuambia uachane na hii maneno tumalize kama familia. Jumali imefika sasa hata mimi itabidi hao wasichana nitadeal nao. Kama ni mbaya sasa nitadeal na hao wasichana. Juu naweza choka. Nilikwambia hata sasa nikiwaona nataka kujificha. Juu mkiingia kila siku ni mjadala mpya kila siku. Kama ni ngumu mimi nitadeal na hao wasichana kama mama sasa. Vitu zingine sasa kiboko inawekwa, sio mchezo. Ye mwenyewe anasema vizuri aongei na Collo. Nyinyi mkikuja na story mnasema ati Collo ndiye aliwapeleka kwa rafiki yake. Hizo vitu viwili zinaingiana.
si
Wenye Baba Liches anasema ni ukweli. Kuna kitu mnatuficha hapa ama mnapanga.
vile tulipelekwa na Collo huko hatuko tunajua kama tuko 100% sure tutampata ni Esther huko.
Na mbona hukuja kuniita tuende na wewe pamoja ndio nihakikishe? Ama walifichwa alikuwa kwenu, kwako?
Hapana, haiwezi kuwa kwangu. Mwenyewe hatajui kwangu.
Mbona huku nichukua hapo uniambie nimepata mahali Esther yako, tuende na wewe uende uhakikishe? Kwa nini unafanya hizo vitu peke yako?
Labda hapo tu ndo tulikosea, lakini
Hakuna mambo ya kukosea na washuku nyinyi. Ungeniita hapa ukuje uniambie mama Esther, nimepata mahali nani Esther yako. Hebu kuja tuende uende uhakikishe. Kwa sababu tumepiga simu kila mahali, tumetembea tukiuliza. Hakuna mahali yako. Alafu unakuja hapa ati tumempata. Mmempata wapi?
haya wacha tu nani Collo atakuja tu atusaidie basi hapo, manake sisi
Mimi hata mambo ya Collo saa hii sitaki. Raf, sitaki mambo ya Collo. Nilikuwa najaribu kutafuta ukweli na niliwaambia hakuna siku hiyo Collo atasema kitu ya maana. Ni kuzungusha tu watu wakubwa hivi, anatupeleka tu hivi, anatuzungusha tu. Hakuna kitu ya maana yenye amewahi sema. Kwa hivyo mimi sitaki mambo ya Collo. Nataka kudeal na hao wasichana na watajua. Kukua mama sio mchezo. Aibu ilishaonekana, mimi hata sasa si, yani hata sijali. Wacha kenye inatokea itokee. Hapa mnatudanganya na kuna maneno hapa. Mnatuchezea hata nyinyi.
hatuwezi wachezea.
Na ulitoa Esther wapi?
Hata sisi hatuko tunajua. Unajua ingekuwa poa hata huyo rafiki yake angeweza kuja, yeye pia angeelezea. Lakini since ni mimi ndo niko hapa, hata nikielezea mtanielewa. Esther tulimpata tu hapo na rafiki yake, hatukujua tutaweza mpata hapo. Sisi tulijua tunaenda tu kuguess tu kama tutampata ni sawa. Juu Collo alisema ni hapo tu ndo anajua. Huyo ndo rafiki mmoja tu mwenye Collo anajua kwake. Hao wengine ndio Esther kuna marafiki wengine but Collo hajui kwao. So ni huyo mmoja peke yake.
Lakini si nilikuambia uachane na hii maneno tumalize kama familia. Juu uchungu ya mzazi, uchungu wa mwana juae ni mzazi. Unaona? Na mimi pia siwezi kutaka tu aibu kila mahali nikitembea ni aibu aibu. Leo hii kitoka ni ingine imeingia. Leo hii kitoka tena ni ingine.
Mimi nilikuwa najaribu tu kuokolea tu Collo asipelekwe ndani. Hiyo ndio kitu tulikuwa najaribu kufanya. Maanake vile
Sasa hii ndio sababu nakwambia mmepanga. Wewe sio familia ya Collo. Collo mjuani, sijui mahali mlikutana na Collo. Saa hii unasema unataka kuokolea Collo.
Si unajua mimi ndo nilianzisha hii kitu. Mimi ndo nilifanya story yote ikajulikana. So nikasema wacha tu nisiachie katikati, juu ningeachia katikati bado mngenilaumu. Ati mbona ukaacha hii story? Umekuja ukaharibu, umepotea. Kumaanisha najua kila kitu. Sasa mimi nikasema tu wacha nitafute Collo, tutafuta Esther pamoja. Nimlete. Bahati mzuri tukampata. So hatuwezi jua kuna vile Esther alikuwa anaongea na Collo kama sisi hatujui na hataki kutuambia. Tulijaribu kwa Collo chini tumuongeleshe. Collo pia akasema hajawahi ongea na Esther. Sasa tuelewi. Hatujui nani anasema ukweli.
Aya, sasa wewe ndio Mr. Right. Tuambie sasa tufanye aje? Si umesema wewe ndio ulianzisha. Sasa tumalize aje?
Sasa mimi kitu mimi ndio msione hata niko kwa hiyo group ya Collo, sijui kufanya Esther toroke. Mngeita tuite tu Collo, Collo aseme ukweli wake wote.
Hakuna mambo na kuita Collo. Watoto wangu hawezi nishinda mimi. Hata kama wali trespass. Lakini sasa nataka kudeal nao kama mzazi mama. Sitaki kusikia mambo ya Collo. Collo, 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 Collo amekuwa wimbo. Kwani yeye ndio mwanaume kwa hii area peke yake? Raf, yeye ndio mwanaume?
Hapana.
Na nimechoka kusikia mjina ya Collo. Wewe utamalizaje hii kesi venye ilianza? Kwa sababu mambo ya Collo mimi pia sasa nimechoka, sitaki.
Okay, switi kidogo. Siku ile tulikuwa na mama Collo hapa, alisema kuna jambo. Ili tuweze kujua shida ni nini, ni mpaka Collo akuwe ndani. Tukipata Collo tuweke ndani, ndio tutajua shida ilitokea wapi. Sababu mama yake alisema kuna kitu iko ambaye sisi hatujui. Kwa hivyo hata kama hutaki kuona Collo, mimi lazima nione Collo. Na nikiona Collo, nitashika Collo niweke ndani. Nikishaweka yeye ndani, alafu sasa tuitane sisi wote tukae chini, ndiye aseme shida iko wapi na nini ilifanyika. Sababu mama yake alisema kuna jambo. Kwa hivyo hapa kuna kitu ambaye imejificha. Na hiyo kitu ambayo imejificha tunataka kujua ni nini. Kwa hivyo Raf, na kuomba uende utafute Collo. Ukipata Collo unipigie simu, nijue vile nitapata Collo, nikamate niweke ndani. Baada ya kuweka Collo ndani, sasa tutajua, atasema ukweli, ndio tujue shida iko wapi, ni nini ilifanyika. Sababu labda hapa kuna kitu ambayo ilifanyika ambayo sio kitu ya kawaida.
Sasa nitamtafuta.
Nafikiri ni hivyo.
Sasa wewe pia utatoka.
Mimi sitatoka.
Si unasemanga hivyo tukiwa hapa mbele, ukitoka ukienda nyuma unafanya zako.
Sasa mimi nilioka juu mnanigombanisha, mnaona mimi ndio mwenye makosa.
Lazima tukugombanishe, juu wewe pia ndio mtu mzima hapa, inastahili ungepatia hawa advice.
Sasa mimi sikuwa najua na date na Collo.
Rafu, umesikia venye umeambiwa? Enda utafute Collo na msipange tena njama ingine.
Hatuna njama yote tumepanga na Collo.
Msipange tena njama ingine, Raf.
Usimwambie nataka kumshika. Ukimpata nipigie simu, nionyeshe mahali mko, usikuje na yeye hapa.
Sawa.
Ndio akamatwe awekwe ndani. Ndio sasa ambie mama yake shida ilikuwa nini, ndio tujue ukweli iko wapi ya hii maneno. Ndio tuweze kumaliza.
Huyo kijana ni mkora sana.
Sawa.
Sawa sawa. So nimeyasikia. Acha nitamtafuta then nitakupigia simu. Kwambie vile place yako kuje. Utajua vile utafanya na Collo, but mimi kitu naomba mtajua tu ukweli. Bora tu Esther tushamleta na hakuna kitu imemfanyikia, kutu salama vile alikuwa. So mtamuongelesha tu ndio asije akatoka tena tena mkasema sijui ni sisi bado mimi na Collo ndo tumepanga hii kitu.
I think tumemaliza.
Sawa.
Thank you guys for watching. Tukutane kwa next video.